Serikali kwa ushirikiano na shirika la kijamii la Inclusive Climate Change Adaptation for a Sustainable Africa ICASA nazidi kuweka mikakati ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kujumuisha jinsia zote na makundi ya wanawake, watu wanaoishi na ulemavu, wanaume kwa vijana. Mpango huu unalenga kuwajumuisha watunga sera, taasisi za elimu na wataalam wa sayansi ili kuhakikisha kuna usawa wa sera, uongozi bora na hatua mahususi zitakazosaidia jamii hizi kutunza mazingira na kuwawezesha kuchangia katika udhibiti wa mabadiliko ya tabia nchi kupitia elimu na miundo mbinu inayofaa. Hii ni hatua muhimu kuelekeza jamii kuishi katika mazingira yaliyo safi na salama.
Resource mobilization team, we do have.
The main role that ICASA will be looking into playing is the gender transformation lens. How do we bring the different gender groups to work together for a transformed climate action approach?
Key to ensure that our policies that we develop in Africa are inclusive and to make sure that the policies impact all the people who need to receive support in terms of government interventions, in terms of other interventions as well. Usually when we talk about gender transformative approaches, people will tend to think of women and men, but it includes all the groups that are marginalized or the groups that we need to focus on in Africa.